Ya siasa, kuondolewa kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA George Njao kumezua hisia mseto miongoni mwa wadau wa sekta ya usafiri, huku wengi wakieleza matarajio ya mabadiliko ya kweli katika kudhibiti ajali za barabarani. Serikali imemteua Jacob Sisei kuwa kaimu mkurugenzi mwezi mmoja kabla ya kumalizika kwa muhula wa Njao, ambaye amekosolewa kwa kushindwa kudhibiti ongezeko la ajali zilizogharimu maisha ya maelfu ya watu. Wadau wa usalama barabarani wamesema hatua hiyo inaashiria mwelekeo mpya wa kisera, wakimtaka kiongozi mpya kushirikiana na sekta binafsi, madereva na mashirika ya usafiri ili kuweza kuimarisha nidhamu barabarani, hasa kuelekea msimu wa sikukuu ambapo ajali huongezeka. Aidha, wametoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza madai ya matumizi mabaya, mabaya ya zaidi ya shilingi milioni 40 katika NTSA, wakisema uchunguzi huru utarejesha imani ya wananchi kwa taasisi hiyo.
Getting Njao out of NTSA has been one big milestone, has been a journey. The members of the board which removed him, which gave him 30 days compulsory leave, were businessmen. As those were continuing, people continued to lose lives on our roads. The roads became painted with red. We will now sit down with soberness and agree on how do we tame the road carnage on our roads. Let us have that become our agenda.
Jua ile pesa umepewa na watu kwa sababu ya driving license, unapeana driving license kwa watu ambao hawajaenda shule. Hawa watu ambao walipewa hiyo leseni ambazo ni kama kifo, hawa watu tuhakikishe wamerudishwa shule, wasilipishwe pesa ama serikali iwasimamie, kwa sababu wao walikuwa wanataka kuwa waendeshaji wa magari.
Lori halikuwa haendi inspection, ilikuwa hakuna inspection, maana mtu alikuwa anatoa pesa anapatiwa stakabadhi ile ambayo inahusika ama inafaa, na ikiangaliwa pale barabarani, huyu mtu anaonekana kwamba ameenda inspection. Huo mzigo wote unalalia DG. Najua kuanzia sasa kuna mambo yanaenda kubadilika, kwa sababu hayo mambo yote yalikuwa yanaendeshwa na mtu mmoja na si mwingine ni DG, na kwa sababu ameondoka, twajua kwamba sheria itafuatwa kikamilifu.